Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya TV ambayo leo tunakuwa na kiongozi hapa ambaye atazungumza mawili matatu kuhusu kazi yake. Kwanza bila kawia, jambo kiongozi.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Asante. Mimi kwa majina najulikana kwa jina la MBIRIZE NAMUGUNGU Sebastien, niko Munyindu wa asili.
Ndio.
Asante.
Na katika hamu hii tutazungumzia kuhusu nyimbo za gospel.
Ndio.
Umeanzaanza aje kazi yako kuimba nyimbo za gospel za Mungu hivyo?
Sawa, nilianzaka tu sa mchezo, najua maishara ya Mungu. Nilianza polepole hapa mu 2021 nikapiga ngoma mbili. Ngoma ya kwanza inaitwa Mubyuke Mubyuke, ingine inaitwa Ibyo Tugakola. Basi zikapendwa sana na watu wengi, hasa sana kwetu milimani. Nikapatapata tu misaada kimeujiza ujiza, nikaendelea. Ndio.
Kwanza nikupongeze kwanza kwa kufanya kazi hiyo kwa lugha ya asili ya mama kihivo.
Asante.
Na tangu uanze na kupata support hiyo, umeshawahi kufanya concert ngapi?
Hapana, sijawahi kufanya hata konsere moja. Ni kizani tuko matayarisho ya kufanya konsere hapa hapa siku ya Mungu, itakuwa le 19 mwezi ya tatu.
Na tukirudia mbele kadogo, wakati uanza kuimba, je, umesukumwa kama vile mtu anayesukumwa kufanya kazi ama ni wito ulikuwa ndani yako?
Hapana, sikusukumwa sababu tangu ningali mtoto nilikuwa na hiyo mazoea ya kuimba sana kanisani huko kwetu milimani. Ni vitu tu vyenye vilikuwa mu roho yangu na mimi navipendaka sana. Na Mungu naye akanijalia akanipa hicho kipaji cha kuimba kabisa.
Na nyimbo hizo unaziimba, je, ni group ambayo unakuwa uko nayo ama ni wewe mwenyewe kibinafsi hiyo?
Ndio, niko na grupe ya watu wengi sana inaitwa grupe Mkunga gwa Banyindu.
Inaitwaje? Mukunga.
Mkunga gwa Banyindu.
Na hiyo grupe inafanya kazi mkanisa gani?
Hiyo grupe inalelewa na kanisa la El Shaddai Sayuni Kalimabenge. Mchungaji wetu anaitwa nani? Namsaulika kidogo. Mchungaji anaitwa sijui ako nakula nini, namsahau kidogo, ila ndakumbuka tu.
Ndiyo.
Hiyo kanisa ndio inatulea kabisa, inatulea vizuri, inatupatia masharti mazuri na inatusaidia kimawazo na kutushauria.
Asante sana. Na nyingine ningependa kufahamu hiyo grupe yenu. Mnaimba tu kwenye kanisa hiyo ya hapo pa Kalimabenge, je, hamjawahi kuitwa ama nyie mko na maoda za kwenda za kufanya tu ni mule mule tu?
Tangu tuanze hatujawahi kutembea, tungali tu hapa hapa Uvira, sababu tulikuwa tunafanya kazi mingi za kutunga nyimbo na kuzirekodi kwenye mastudio. Hivi naona sawa tunayafikiria kwa mwisho, tunataanza kutembea sasa.
Ndio. Na kwa upande wako unachukuliaje muziki? Ni kama kazi ama ni kama vile tu kwa kusaidia kama vile maandiko yanavyosema tufanye injili endelee mbele?
Sana sana kwangu muziki wangu naupenda sana, na muziki niliufanya kwa ajili ya kuinua lugha yetu ya Kinyindu sana. Sio kazi zaidi, lakini ni kwa ajili ya lugha sana ya Kinyindu.
Na wanamemba wa grupe hiyo ya kwaya ambayo grupe wanakuwa wanakiongoza kama kiongozi, je, ni Wanyindu tu ama vile vile kabila zingine zinapaswa kuja na zinajifunza lugha kupitia haya?
Ndio, nashukuru sana kwa kuniuliza hiyo swali. Unaona, grupe yetu haichagui, inakaribisha kila kabila.
Ndio.
Haisemi mpaka awe Munyindu tu. Tuko na Wabembe, Wafuleru, Wavira, hata na wengine wa ngambo pia wakitujiunga, sababu tunaitumikisha sana kwa ajili ya Injili.
Ndio.
Asante.
Na kwa nini sasa muimbe nyimbo katika ritme ya mkunga? Kwa nini msikamate ingine ritme kama slow lakini mnaimba nyimbo za asili?
Sasa unaona, wakati nilifikiria sana, nikaona ni lazima nitafute kitu kipya kenye kitainua sana lugha yetu.
Ndio. Ndio.
Nikaona kwa zingine maritme zisha kwa nyingi sana, labda nikitumikisha zingine mangoma lugha itasikilikana sana.
Ndio. Ndio.
Ikabidi nitumikishe hiyo ngoma ya Kisirimba.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa shabaha sana.
Na shurti ni ipi kutaka kujiunga ndani ya grupe hiyo ili tupate kuendelesha kazi ya Mungu?
Hatuna shurti yoyote, ni kufuatilia tu marepetisio na kuwa karibu na wengine na kufaa urafiki na wengine sana, lakini hatuna ingine shurti yoyote kwa ajili ya group.
Na wakati tulikuwa tukizungumza na wewe, umezungumza kuhusu lancement officiel ya album ambayo itakwenda kuachia hivi. Itafanyika wakati gani na ni jumba gani na nafasi gani ambao wale watazamaji wapate kufahamu na wenda wanaweza kufika kwa?
Lazima yetu tunaitayarisha hapa hapa tu karibu, nikizani kuna bakia kama siku 6 tu hivi. Ni hii siku ya Mungu ya hapa kesho le 19 ndio tunatayarisha hiyo lancement, na tunakaribisha watu wote waje wajinunulie maflashe na kutusapoti pia.
Ndio. Na kwa upande wako kwa kuimba nyimbo ya Mukunga ni hii kwa hii lancement officiel. Je, kuna mdhamini mwingine amekuja kupitia, kwa sababu umesema hapo kama kuna watu ambao wanawachanga changa kidogo. Je, na kwa hii lancement kuna mtu ambaye amewasaidia kwa kuwadhamini?
Mtu mkubwa sana ambaye namuombea usiku na mchana, aliyenisaidia sana hata kwa kimaongezi, kunishauria, kunipa moyo ni baba yetu President Ngari. Na yeye ndiye amechukua mzigo yote kwa ajili ya hii lancement. Akasema mtoto wangu nakupenda na ni lazima ufanye kazi. Akajichukulia, akalipa sale, hata kwa hii vingine vidogo vidogo vya kununua maflashe na vingine, yeye ndio alinisaidia sana. Lakini katika wengine watu sijawahi kuona hata mtu mmoja akinisaidia wala kunisogelea.
Ndiyo.
Ni huyo mmoja kabisa.
Na kwenye grupu yenu hiyo ya nyimbo ambazo mnaimba za Mukunga, mnakuwa waimbaji wangapi? Napenda kujua.
Waimbaji wako wengi, wako wengi sana, lakini tulianzaka na wamama wakubwa wakubwa wakasongwa songwa sana na shida za kishughuli.
Ndiyo.
Najua maisha ya hapa Uvira nayo inasumbua sana, na wengine wakaolewa, wengine wakahamahama mamuji, lakini kwa sasa tuko wengi, hatuko wadogo kabisa.
Na kwa kufanya kazi ya muziki, nyimbo za gospel na shughuli zako za maisha ya kila siku, je, haupataki magumu yoyote kuhusu kazi hizo mbili ambazo unazifanya?
Bo, sina magumu zaidi. Unajua kwenye kazi zetu za kimungu tuna majaribu mengi.
Ndiyo.
Kuna wakati watakusingizia mambo yenye hujui na yenye hautawahi kufanya maisha yako, lakini vyote ni Mungu ndiye anasaidia. Kwa kweli katika hii kazi yangu ya kuimba hizi nyimbo za Kisirimba niko na magumu mengi sana kwa ajili ya watu wa moja wa moja. Wengi nikisema tu, wengi hawanipendi. Na mshangao kubwa kuko wakati napataka ma SMS za kusema wewe bwana, mbona umepanda sana, umekusha kujiona, vitu kama hivyo, ila yote ni majaribu ya wanadamu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ananipiganiaka usiku na mchana.
Je, na kundi lenu hiyo mnajipa wakati mmoja kufanya maombi kuhusu majaribu ambayo mnayapata?
Mimi kama kiongozi kiukweli naombaka Mungu sana, na ndio kazi yangu inanichunga hapa mjini. Mimi nakuwa kama muombaji, naombeaka watu, Mungu anasaidia wanapona na wanaendelea kunipa ile kidogo kidogo. Siwezi shinda hata siku moja simshukuru Mungu wala simwambii kama Mungu nimeamuka unilinde kwa kazi yangu ya kiuimbaji.
Ndiyo.
Mimi naishughulikiaka sana hiyo kumjulisha Mungu kazi zangu.
Na nyingine tungependa kufahamu, je, kuna neno lolote ambalo unaweza kuambia wale mafans ambao wanapenda nyimbo zenu katika hali ya kuwasupport, kwa sababu nasema leo hivi tu tariki 19, yani le 19 tafanya lancement officiel ya albamu hii. Je, una neno ambalo unaweza kuwaambia?
Bo, neno lenye naweza kuwaambia ni kusema kama tufurahie sana nyimbo zetu za Kinyindu, hasa kwa Wanyindu sana. Inafaa tushabikiane na tupendane na wazidi kutusaidia ili tuendelee kupanda mbele.
Ndiyo. Na hii Umukunga Manyindu, kwa kuelewa vizuri zaidi, inakuwa kama nyimbo ngapi? Napenda kufahamu.
Bo, tangu tuanze, sababu nilizichanga, kuna zimwa za mkunga na zingine za gospel kawaida.
Ndiyo.
Za mkunga ni nyimbo 20 njoo nishawahi kutoa, na zingine 4 za gospel.
Ndio, na huenda una title ama titre zimoja ambazo unaweza kuwa unafahamu.
Mbo, katika nyimbo za gospel ziko 4, kuko moja inaitwa Adamu we Adamu we Adamu wasiga walikola, ingine inaitwa Sauti ya Upole, ingine inaitwa Musa iwa Likigingi, ingine saulika kidogo. Katika za mkunga ni nyingi sana. Ni nyingi kabisa.
Unaweza tajia tu moja tupate kufahamu.
Za mkunga tuko na kuno kubonana kwetu hano mwabone byalikeba Pilato abuza nanduga shwekulwa, tuko na mubyuke mubyuke ibyo tugakola, Mariamu bombi niba Yusufu inde wabuga baheza ho bagalala, mimi ni mwanadamu. Ni nyingi tu, siwezi weza kuzitaja zote sababu ni nyingi, zimekwisha kuwa nyingi sana katika kichwa.
Ndio. Asante sana. Ndio.
Mzarau kwao ni mtumwa. Asante sana. Wewe niendelee kupongeza kwa kazi ambayo unafanya kusapoti lugha ya mama.
Ndio, nashukuru sana.
Kwa wale watazamaji ambao wanasikia jinsi umesema kabisa, umesema kuhusu unaimba nyimbo katika lugha ya mama.
Nashukuru.
Je, wangependa kusikia kadogo jinsi umesema hayo mambo ya lancement na albamu ambayo mtaachia inaitwa aje katika lugha ya mama, wapate kuelewa nao wapate kunufaika.
Sawa, bo naita mukongwa wenene nye nili mwana w'ikinyindu ngabutiri Rwindi akaya kalungu data walikebuzuwa Sebastien mchungaji wanu kambatiza Yesu mali katiba data wimani abuziweko akeberi Rwindi kanisa maye yemigale nakatema. Namusimira mweshi banyindu kubona ko twangaikirane tuhano tukakula mukala mukakaile tutali kuyashire, lakini ku washe wa kunu data anetwisa mwa bino bishazi tugwete na hano tuli mbere ya bakuba balinga bano tutugaganula zinosa na twaleta mwegerere wenene musiku 19 guno mwezi gwa kashatu shezi lusiku lwa kasiku mwije mugule maflashe ni mipira iliho byosi nijiko kugumana kunu tugakola ibintu bigashikana. Asante.
Asante, wenda tumesikia kadogo tu wakubwa. Asante sana. Huenda unaweza ukaita na wale wengine ambao si Wanyindu, je, nao wanaweza wakaja ama aje?
Ndiyo, sisi hatuna ubaguzi wowote, tunakaribisha kabila zote, watu wote waje wajinunulie maflashe, alafu wakuwa wanaweka kwenye ma TV watoto watazame, watoto wa Kinyindu.
Ndio.
Hiyo sana.
Na vile vile, je, mshawahi kuwa na account YouTube ambayo hata kama vile wakibahatika kule vile wasapoti hata kwa kujiabonea ama kulike, kwa wanaona kazi zenu wakati zinatoka nyipya kwenye account YouTube ama platform zote?
Ndiyo, niko na akaunti YouTube, niko na kameramene wangu anaitwa KM.
Ndio.
Yeye ndio aliwahi kunifungulia hayo, na adresi yetu kiandika tu Ikinyindu au naandika Umukunga MBIRIZE NAMUGUNGU Sebastien, utatupata kabisa ku YouTube.
Huenda kuna jambo lingine ambalo ungependa kuongezea tupate kumaliza?
Bo, jambo langu naweza kumalizia ni kusema kama tupendane tu, hasa sana wanamuziki wetu wa kutoka huko yulu zaidi wanazoea kutuita waonoka.
Ndio.
Tuko wengi nikizani hatupendani juu hatujadiliani na hatuongeaki sana kwenye simu, lakini naweza penda tuwe kimoja. Watoto waliotoka kwetu milimani tuwe kiguma hapo na changa sasa na lugha ya kunyova. Asante.
Huenda katika hali ya kudokeza kadogo. Je, kama si wadhamini, hakuna ingine miradi ambayo unafanya katika kwaya ile wakati kutaomba vitu vya haraka, kwa mfano mchango wote ule mpate kujitegemea wenyewe?
Tunavifanyaka kuko wakati tunaikalaka chini tunasema labda tununue kitu fulani, tunachangiza tunakinunua.
Ndiyo. Naam, ndugu watazamaji, katika hali ya kuendelea na mazungumzo na kiongozi hapa ambaye tuko naye mbeleni hapa, kiongozi wetu, katika hali ambayo tungependa kuongezea, je, una akaunti ya M-Pesa ama namba zako za simu kwa wale ambao wanaweza kuwa kwa mbali wakitufuata wapate kukuita ama kuzungumza nao ama wanaweza wakatoa mchango kuhusu hayo?
Ndiyo, M-Pesa ninayo na Airtel Money niko nayo.
Ndiyo.
Namba yangu ya M-Pesa ni 082 88 33 493. Ya Airtel Money ni 099 80 26 977. Kwa wenye uko mbali wanaweza furahia sana kazi zetu, wanaweza tusaidia kwa hizo namba, tutashukuru Mungu sana.
Wanasema ndugu watazamaji, kama wanavyosikia, amepata kijana kabisa amejituma. Ni wajibu wenu kumsupport sasa kwa kazi ambayo anaifanya. Ni bahati kubwa na haiwezi kaja mara mbili. Ni lazima kumsupport katika kazi ile ambayo anaimba, kuona jinsi mchango wenu unaweza kuwa mzuri sana kukusaidia kazi yake ipate kuendelea mbele, kwa sababu unajaribu katika makazi, lakini ndio hivyo. Huenda tumalizie hayo na niseme kwanza tupate kwanza kusikia kwanza burudani kidogo ama dokezo kidogo kuhusu track ambayo amewahi kuimba katika albamu ya Mukunga ambayo itakuwa na lancement officiel hiyo dimanche, upate kujua mengi sana na ufuatilie mengi sana na mchango wako utakuwa wa maana sana katika kazi hiyo ya Mungu. Asante.
Gwali mwezi gwa ndatu nakandi yakatiri umwaka umuganda kulyoka kungu banyabilagula Mariamu we ugahe kulubasha Mariamu bombinyi ba Yusufu inde wabu babaezao bagala. Mariamu.
Mengi sana ujumbe wao unapatikana katika track hiyo. Turudie na wewe kiongozi.
Ndio.
Je, unaweza kuwa na neno la kuzungumza kuhusu kanisa ambayo imekulea hadi mpaka kipaji chako kinaonekana kama vile kuongezeka?
Ndio, nashukuru sana, na kitu kikubwa naweza kushukuru sana kanisa langu El Shaddai linalonilea kiimani na kunisaidia kwa vitu vingi sana. Tuko watu wengi, japo uwezo ni kidogo, lakini nawashukuru sababu mna watu wenye wananisogeleaga sana, hasa sana mchungaji Kaluweka Gembe, namshukuru sana kwa kazi anazozifanya kanisani, pamoja na mwalimu Mkongo mzima na Bichingini Sabuni na Mugabo na wengine wote siwezi wataja, na waimbaji wangu nawapenda sana sana. Namshukuru Mungu kwa sababu wanaendelea kunisogelea na kunisaidia kwa mawazo, kwa kila kitu, tuko pamoja kabisa. Asante.